Waliovamia katika msitu wa hifadhi ya taifa Kimisi kimepotea katika pori hili, hali iliyosababisha hivi sasa kupoteana. Na hivi ni jioni, gari moja tu, mimi na mkuu wa wilaya tumefanikiwa kufika katika kijiji cha Ngoma, wilaya ya Ngara, lakini ni magari manne ambayo yamesheheni maaskari hayaonekani hadi sasa jioni hii.
Kikosi kazi kiliingia kwenye msitu wa hifadhi Kimisi alfajiri saa 11 kwa lengo la kuwaondoa wafugaji wenye mifugo, na kwa kuwa msitu huo hauna barabara isipokuwa njia za wanyamapori na mifugo, mvua zinaponyesha hufunyetika kama unavyojionea, gari zimenasa kwenye tope, ambapo madereva wamelazimika kubuni njia mbadala, hali iliyosababisha kupoteana na kukosa uelekeo kwa kwenda, kwa kuwa ndani ya msitu huo hakuna mawasiliano ya simu wala radio call. Hivyo tulipoteana kuanzia saa 4 asubuhi hadi saa 2 usiku baada ya kupanda kwenye mlima mrefu uliosaidia kuona kijiji cha Ngoma kilichopo wilaya ya Ngara. Mkuu wa wilaya ya Karagwe Bwana Godfrey Mheluka ameelezea chanzo cha kupotea na changamoto zinazowakabili katika operesheni hiyo.
Lakini kubwa zaidi ambalo tumeliona ni kwamba baada ya kufika huku kulikuwa hakuna njia, kuna mito, magari kupita haiwezekani, lakini pia hakuna njia inayowezesha kupita ili kuweza kuwapata ng'ombe hawa kirahisi. Kwa hiyo niombe tu kwa mkuu wetu wa mkoa awasiliane na makao makuu ili tuweze kupata helikopta na ambayo itatusaidia kutambua mifugo iliyopo, kwa sababu eneo hili halipitiki kirahisi.
Siku iliyofuata kikosi maalumu cha kuhamisha wahamiaji haramu kimefanikiwa kuwakamata wahamiaji haramu raia wa nchi ya Rwanda wakiendesha kilimo na ufugaji kwenye msitu wa hifadhi kwa madai kuwa wameuziwa maeneo hayo na watendaji wa serikali, na walipohojiwa.